Kwa hiyo kiufupi, huyu binti alikuwa anafungiwa na pepo wachafu, lakini zile pepo zichafu zilikuwa nasaidia watu fulani. Kuna mtu hapa walichukuaka nyota yake. Nyota yako inasaidia mtu fulani, unatumika unatumika mpaka yasho inatoka, lakini mtu mwingine ndo anapata faida. Huyu binti naye anateseka, yuko natumika, anachoka mwili mzima, lakini wanaofaidika na ile unabii wake ni watu waliomtumia zile mapepo. Ndio maana unasikia kuna misukule, mtu amekufa lakini bado hajafa, yamekufa anaenda tumika, anakuwa anaingizia ule mtu ambaye alimuua. Kuna watu wanaweza tembea lakini tayari ni misukule. Ndio maana utaona kuna mwingine binti anatafuta ndoa, ndoa anaikosa. Shida si yeye, sio mwonekano, lakini ndoa yake kuna mtu yuko nayo. Unasikia mtu eti alifanya harusi na majini, unajikuta unalotoko kwenye sherehe na unavalishwa pete ya harusi na miaka inaenda inasonga na umeshindwa kuzaa. Kumbe kuna mtu tu alipatia ndoa yako. Hakuna mtu ambaye Mungu aliumba ili ateseke, lakini kwa sababu ya maarifa kuwa mengi ndani ya dunia, ndo watu wakachukua mateso yao wakakubebesha, wakaanza tembea na mateso, wao wanatembea wako na furaha. Kuna watu ambao wanatembea na nyota za familia. Unaona mtu mmoja tu ndani ya chama ndo ana gari, ana maisha mazuri, wengine wote wanateswa. Oh, hakuna vya oh. Biblia inasema nitawabariki mjini na vijijini. Sasa mtu akienda kwenye nyumba za waganga anawezaanza tumia nyota yako, maisha yako, unateswa na yeye yuko sawa. Nimewahi ombea mama mmoja Burundi. Ule mama kila siku alikuwa naumwa, mwili yote mzima ninajaa magonjwa, na akienda hospitalini hajui anaumwa nini. Kumbe kuna mtu tu ambaye alitoaka mwili wake kafara, sacrifice, alafu akaanza tumia mwili wa mwenzake. Dunia na mambo. Mama huyu naye alikuwa anafungwa na pepo acha.